Naam, kabisa. Na leo tunazungumza hilo kuelekea tarehe 11, siku ambayo imewekwa na Umoja wa Mataifa chini ya shirika lake la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, kuhakikisha kwamba kunakuwa na fursa ambazo ni sawa kati ya wanaume na wanawake katika masuala ya sayansi, ambayo tunazungumzia zaidi masomo kama vile hesabu, handisi na sayansi kwa ujumla, kwa kifupi wakiita STEM. Lakini tuangalie hali jinsi ilivyo hapa Tanzania. Ushiriki wa wanawake katika sayansi ni mkubwa kiasi gani, lakini pia nafasi ambazo zinahamasisha mabinti ama mazingira ya kijamii, kiutamaduni, kisiasa na kiuchumi yanawezesha vipi mabinti wa Kitanzania kuingia katika sayansi? Tutazungumza hapa na wadau muhimu kabisa wa jambo hili. Kwanza, moja kati ya washiriki ambao tutakuwa nao hapa ni Esther Christopher ambaye ni makamu mwenyekiti kitengo cha wanawake kwenye taasisi ya wahandisi nchini Tanzania. Hii ni moja kati ya sehemu ya sayansi. Lakini hapo baadaye kidogo kama muda utaturuhusu tutazungumza na Dr. Mwaka Juma ambaye ni mkuu wa idara ya umeme kutoka chuo cha DIT. Esther, karibu sana. Na kwanza wakati tunaelekea tarehe 11 kuadhimisha siku ya wanawake katika sayansi, tuangalie hapa Tanzania hali ikoje ya nyie wanawake, uwepo wenu kwenye sayansi, nazungumzia kwenye uhandisi na nyanja nyingine za sayansi.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla hapa Tanzania, mimi of course naweza nikaongelea upande wa uhandisi kwa sababu sayansi ni pana.
Ndio.
Tuna madaktari, tuna walimu wakufunzi ambao wako upande wa sayansi, lakini nikiongelea kwenye upande wa uhandisi, mwamko upo na tupo, japokuwa bado asilimia ni ndogo. Kwa mfano, kwa takwimu za hivi karibuni, tuna jumla ya wahandisi waliosajiliwa kulingana na takwimu za Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania, jumla ya 36,873, lakini kati ya hao ni asilimia 14 tu ya wahandisi ambao ni wanawake, ambayo ni kama 4,000 na kuelekea 5,000.
Ndio.
So, bado tunapambana.
Na mmekuwa pia mkishawishi wasichana hasa wale ambao wamekuwa shuleni na katika ngazi ambazo wanaweza bado kufanya maamuzi ya kuingia katika sayansi. Mnaona hali ikoje kwa sasa hasa katika mwitikio wao?
Mwitikio wao ni mzuri na ni kati ya kazi ambayo sisi kama wanawake wahandisi tumekuwa ni kipaumbele ambacho tunafanya, tukitembelea mashule tukiwaambia kwamba jamani, ili ukitaka kuwa sehemu ya suluhisho katika matatizo ya Tanzania tulionayo, lazima uchukue mwelekeo huu, kwa sababu ndiko tunapopata suluhu za matatizo yetu wote. Kwa hiyo watoto wanapata mwamko, kumbe nikiwa scientist au nikiwa engineer naweza kusolve tatizo kama hili, kwa sababu tukitembelea tunawaambia kwamba hebu angalia kila kitu kinachokuzunguka. Je, bila mhandisi kingekuwepo? Mwisho wa siku wanagundua kwamba vitu vingi vinavyowazunguka vinahitaji wahandisi, vinahitaji wanasayansi. Kwa hiyo wanapata hamasa kwamba okay, kumbe matatizo mengi tunakutana nayo, shida ni kwamba hatuna hawa watu wataalam. Kwa wanapata hamasa na wanatamani kujiunga na hizi fani za STEM.
Na hasa kuelekea katika maadhimisho haya, nini ambacho kama chama cha wahandisi wanawake mnafanya?
Kuelekea maadhimisho haya, kwa sababu haya maadhimisho ni pamoja na tunasema yanatutambua kwamba tupo wanasayansi na mainjinia, lakini pia tunasherehekea zile mafanikio yetu. Kwa hiyo kuelekea huko, kwa sababu tunatamani tuwe wengi zaidi. Kwa hiyo shughuli ambazo tunazifanya kama wahandisi wanawake ni pamoja na kutembelea kama hizi kwenye media tour, ili watu wapate ule uelewa kwamba kuna hiki kitu na waweze kutoa nafasi kwa watoto wa kike. Lakini pia ni pamoja na kuzunguka mashuleni, pia kuhamasisha hawa wasichana. Kwa tunafanya hiyo school visit, pia kuendelea kuambia jamani, nafasi zipo, fursa zipo, mje kwa wingi kwenye hizi fani za sayansi. Lakini pia vile vile huwa tunafanya mahojiano na wale wahandisi waliofanikiwa, waliojipata tunasema. Kwa hiyo ile nayo
Kama wewe.
mi bado najitafuta bwana. Ili waone kwamba huku tunakoelekea kuna watu wamejipata, kuna watu wakoje. Kwa hiyo tunatafuta wale ambao sisi tunaona wamejipata, tunawahoji, wanatuambia stori zao kwamba mimi nimepita huku na huku, nimekutana na magumu haya, nikatoboa hivi. Kwa hiyo zile nazo zinakuwa ni inspirational kwa hiki kizazi kinachokuja.
Kwa hiyo ndo shughuli nyingi ambazo tunazifanya kuelekea haya maadhimisho.
Unadhani mazingira gani yanamzuia mtoto wa kike kuingia kwenye masomo kama uhandisi na masomo mengine ya sayansi kwa ujumla?
Mazingira ya kwanza makubwa ni kwenye fikra. Kwa hiyo tukijitahidi kutengeneza mazingira ya kichwani mwa watu, ya binti mwenyewe, wazazi na jamii, nafikiri akipata kujitambua, akajua kwamba mimi hapa duniani nimekuja kwa ajili ya watu wengine kutatua matatizo, ili ajue kwamba hakuna kitu ambacho kinamlimiti kwenda kufanya sehemu zingine ambao wanasema kwamba labda ni fani ya wanaume, lakini sio fani ya wanaume. Mtu yeyote yule mwenye akili anaweza kufikiria na kutatua jambo, hiyo fani inamuhusu. Kwa cha kwanza ni fikra, lakini pia ni mazingira tu ya kawaida ya kibiolojia wanawake kwamba wajitambue, yani wajue kwamba kile kiungo kingine sio source of income au sio suluhisho ya matatizo yoyote yale, ili aweze kufikiria nje ya box anapopata changamoto kwamba kuna njia zingine za kutatua matatizo.
Yeah.
Lakini pia vile vile tunasema mtoto wa kike ana mambo mengi, mazingira. Mwingine akienda shule tu akiwa kwenye zile siku zake za biolojia anajisikia vibaya kwa sababu hakuna mazingira ya kumstiri vizuri. Unakuta zile siku ambazo anakuwa katika zile siku anaogopa kwenda shuleni, au hata akiwa shuleni anakuwa hana ile confidence.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe tukimsitiri vizuri akajiona yuko sawa kwenye nyakati zote ataweza kuperform vizuri. Lakini pia vile vile mazingira ya nyumbani kama nilivyosema mwanzo kwamba tuondoe ile mentality ya kwamba hizi kupika kufanya nini ni kazi za mwanamke. Kwa hiyo huyu binti anapotoka shuleni akifika nyumbani basi anakutana na mazingira za majukumu yote ya nyumbani. Kumbe tukimsaidia hawezi kupata, lazima ajiongeze.
Kwa hata muda wa kusoma hawezi kuupata akiwa nyumbani.
Ndio tunakuja kwenye ile ya kwamba akijitambua ataweza kufanya, umeona, lakini ni mpaka ajitambue. Kwa mfano mimi natolea mfano, kwa mfano mimi yani mamangu alikuwa anasema unamaliza mafuta ya kibatari changu. Sasa ni kwamba nilijua ninachokifanya, kwa hiyo natafuta muda kwangu mwenyewe lakini mpaka umwezeshe ajitambue ili aweze kujitafutia muda wa kusoma.
Sasa hivi mafuta ya kibatari unayarudisha vizuri. Safi kabisa.
Sawa, umegusia hizo changamoto lakini ukagusia pia mnasikiliza simulizi za wale ambao mnaona wamepiga hatua. Wao wanasema nini hasa katika kukabiliana na hizo changamoto na kufikia hatua hiyo?
Wengi wao tukiongea nao, kitu cha kwanza wanasema alivyojitambua kwamba yeye anapaswa kwenda 1 2 3. Kwa hiyo tunasemaga kwamba kuna vile vitu ambavyo mtu vikikaa kichwani vinakusaidia kufanya maamuzi unapokuwa umekwama. Kwa ukijitambua manake kwamba umekuwa umeulisha ubongo wako na vitu vya kusema mimi focus yangu ni hapa, nataka kufika hapa. Changamoto zipo zitakuja nyingi, lakini unaangalia na kwepaje hivi. Huyu mtu akija, mimi ni mtoto wa kike, huyu mtu akija, lakini una focus kwenye lengo yako, unajua kwamba hapa sio kituo, natakiwa kusonga mbele. Au umekwama kifedha, unajua kabisa kwamba kifedha mimi kwangu sio kikwazo, natafuta suluhisho. Kwa wengi ni kwamba walijitambua. Yeah.
Bana, unajua ukienda hata shuleni unasoma tahasusi zile kama HKL, HGL, HGK, naambia bwana, mbona unasoma combinations za kike? Yaani hiyo ishawekwa kwamba mabinti ndio wanasoma hizo, alafu sasa wale vidume sasa ndio wanakomana zile PGM, EGM, na ni jambo la fikra kama ulivyosema kwamba hata wengine wanaweza hata wanawake pia wanaweza kusoma combinations za namna. Lakini kwa ujumla tunaelekea kuadhimisha siku ya wanawake kwenye sayansi, itakuwa Jumapili tarehe 11. Kuna kitu gani mwaka huu labda cha tofauti ambacho nyie wanasayansi ambao nyie wanawake ambao mko kwenye sayansi pengine siku hiyo mtatamani kiwekewe msisitizo au mmekiandaa kwa ajili ya maadhimisho hayo?
Kuelekea maadhimisho ya hii siku, sisi kama kwa jumla kama ilivyosema kwamba tumeungana na Wizara ya Elimu na wadau wote ambao wako kwenye hizi sekta za STEM ili tu kwamba tuweze kupata effect moja kubwa.
Ndio.
Kwa hivi tunavyofanya ni kwamba wote wamesambaa huko, lakini kikubwa ambacho tunapanga kukilenga pamoja na mawasilisho ya mada tofauti tofauti nyingi zinalenga kwamba tuweke mazingira sawa ili hawa watoto wa kike au na wanawake ambao wako kwenye services waweze kuzitumia zile fursa.
Ndio, ndio.
Kwa mfano, dhima ya mwaka huu ni kwamba ile wanawake katika sayansi na uongozi, Tunasema enzi mpya kwa ajili ya mabadiliko endelevu.
Mm.
Sasa tunaangalia kwamba ndio wanawake tunao wachache kwenye hizo sayansi, lakini je, wanafikia ile level ya kufanya maamuzi?
Mm.
Tunasema kwamba teknolojia inakuwa kwa kasi sana, lakini pasipo kuwepo na mtu ambaye anasimama nyuma yake sasa na kuweza kupanga kwamba hiki na hiki kiende hivi, tunakosa ule mchango wa wanawake kufikia yale malengo.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo kwamba tungekuwa na wanawake katika hizo level za uongozi, wangeweza kuforesee kwamba okay, hiki kitu tunakifanya lakini kina madhara 1, 2, 3.
Yeah.
Na ndio maana tunasema katika nyumba baba anaweza kaa na vision, lakini mama akaona ile njia kwamba hapa tunaweza tukakwama.
Eh,
Kwa mabadiliko tunayapenda, lakini kwenye hiyo level ya mabadiliko tukiwepo na wanawake pia kwenye hiyo sayansi, tutapata suluhu nzuri zaidi kuliko ilivyo sasa.
ndio. Nashukuru sana, asante sana na tunatakia kila la heri kwenye maadhimisho hayo.
Asante sana.
Shukran sana. Muda wetu umetutupa mkono na tunakamilisha hivyo. Tarehe 11 sio mbali, tutakuwa na mengi pia ya kuzungumza wakati ambapo tunaadhimisha siku ya wanawake katika sayansi, na tunakamilisha hivyo. Muda si mrefu tutaangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna nini.